Ofisi za makao makuu ya chama cha wananchi CUF pale maeneo ya Buguruni, ambako viongozi wa Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA wamekutana ili kuweza kuzungumza baadhi ya mambo ambayo tayari wameshafikiana, wakati huu ambapo wananchi wanaendelea kungoja ngoja kujua ni nani ambaye atakuwa mgombea wa urais kupitia UKAWA, kitu ambacho kimezua hisia miongoni mwa wananchi wengi na Watanzania wengi kwa ujumla wake. Tayari mwenyekiti wa NCCR Mageuzi James Mbatia kwa sasa ndio anaongea, na tuungane nao moja kwa moja kujua kile ambacho kinazungumzwa.
Mageuzi, Chadema na CUF. Aidha, wajumbe toka kundi la 201 walibaki wachache ambao walikataa kuyumbishwa. Nje ya bunge maalum, viongozi na wanachama wa vyama vya siasa, makundi mbalimbali yakiwemo ya kidini, kitaaluma, kiraia na hata raia moja moja yaliendelea kushiriki katika mijadala, na wengi wao wakitaka maoni ya wananchi ambao ni sauti za Watanzania kama yalivyoratibiwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba na kuungwa mkono na UKAWA yaheshimiwe. Baada ya mvutano wa muda mrefu, ni wazi sasa kuwa zoezi la kuipatia nchi yetu katiba mpya chini ya serikali ya awamu ya 4 ya uongozi limekwama. Katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi ni nyenzo ya kufikia malengo mapana zaidi ya kuwa na taifa la wananchi walioelimika na kujitambua, wenye afya bora, kujenga uchumi imara na unaoongeza ajira kwa vijana wetu, kutokomeza umaskini, kutumia rasilimali na maliasili za nchi kwa manufaa ya wananchi wote, na kuwa na taifa lenye utu, uzalendo, uadilifu, umoja, uwazi na uwajibikaji. Uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Uchaguzi wa Oktoba mwaka 2015 ni fursa ya kipekee ya kuleta mabadiliko makubwa katika nchi yetu, ya kuondoa mfumo kandamizi uliojikita ndani ya Chama cha Mapinduzi. Watanzania wanahitaji mabadiliko yatakayowapatia serikali madhubuti yenye fikra mpya na bunifu kwa maslahi mapana ya Watanzania wote. Watanzania wanahitaji mabadiliko yatakayojenga demokrasia ya kweli na kuachana na uonevu, udhalilishaji, fitna na majungu unaoendelezwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Taifa letu linakabiliwa na ombwe la uongozi ambao umesababisha nchi yetu kuyumba na kuwa na mipasuko hatari ndani ya jamii. Watanzania wanahitaji uongozi thabiti, wenye dira, wenye nidhamu na uadilifu utakaolipeleka mbele taifa letu la Tanzania.